Auditor General tayari amereveal ya kwamba zaidi ya bilioni 180, 183 billion hazijaenda kwa shule kupitia ile capitation ya serikali. Na katika Auditor General report bado kati ya shule ambaye wamefanya sampling 16 billion imepotea. And then bado hawatoshi kwa hiyo pesa ambao wamechukua. Ikaonekana ya kwamba ile e-Citizen ambaye inatumika hiyo pesa kwenda, tayari pesa haijafika Central Bank. Tunaona ya kwamba huenda kumba hiyo pesa ya capitation ya mashule imepitia through eCitizen ikachukulika fujwa. Na hivi tunasema ya kwamba tayari sasa tena my brother Methu Wambua sasa wanatuambia tena sasa kwa hii budget ambayo inakuja sasa wanasema tukate tena shilingi kutoka 22 ikuje 16. Wizi mtupu.